Muziki wa BongoFleva Zanzibar ukoje sasa hivi?
Sijui vitu vingi sana kwa wasanii wa Zanzibar, ila najua vitu vingi sana kwa mziki wa Zanzibar. Mziki wa Zanzibar bado tulikotoka nao huko, tunashukuru Mungu mpaka ambapo tumeuleta si haba. Hata watu kama nyinyi wakubwa mnavuka maji mnakuja kutuona. Watu wengi wanatujua. Mimi hata tukivuka na sisi tukienda kwa watu, watu wanatutambua, sio step ndogo. Lakini ninavyokuambia sijui vitu vingi vya wasanii wa Zanzibar, ina maana kila mtu ana tabia yake. Kwa hiyo hayo mambo mengine nayo yanachangia pia kurudisha mziki, lakini siwezi kuyaongelea pia, ni mengi. Kikubwa nachokiongea raba nikiwa kama dada wa mziki au mama wa mziki, Wazanzibari tunatakiwa tu change pia, kwa sababu kwa nini iwe Zanzibar tu? Arusha, Mwanza, sijui wapi, kote kuna wasanii wakubwa na wanafanya vizuri. Why Zanzibar? We have to change Wazanzibari. Tuna matatizo yetu wenyewe binafsi, naongea tu ukweli. Tubadilike, tushirikiane, kuna vitu fulani tu.
Lakini sawa, hivyo vitu fulani kuna matatizo fulani. Yapi hayo? Labda tuende moja kwa moja, yani mtu mwambie aelewe.
No, siko kwa sababu ya kumwambia mtu.
Lakini tukiendelea kusema tuna matatizo, tuna matatizo, lakini hatu identify kwamba tatizo.
Tunajua wenyewe binafsi tunayajua. Haina haja kuyaongelea, wenyewe tunayajua, na ndio maana kila siku tuko pale pale. Yeah. At least unaona hata ukimwangalia mtu fulani, nikisema mtu fulani mwenyewe ushajua. At least anaonekana anasikika, ni kwa sababu tu hayuko kwenye hivyo vitu. Lakini tuviacheni wasanii wa Zanzibar ili tuweze kubadilika na sisi tufike mbali. Naiona mbali sana ya Zanzibar. Na Zanzibar kuna mziki mzuri, unajua. Sana, kuna mziki mzuri sana, testi nzuri, lafudhi nzuri, kila kitu kizuri. Lakini why? We have to change Wazanzibari.
Au wanataka taarabu tu na zile.
No, yani kuna vitu fulani tu sio kwenye swala la, yani ndio maana nikakwambia mwanzo kuna tabia. Unajua? Niko kwa ajili ya mziki wa Zanzibar au nachokitambua ni mziki wa Zanzibar, lakini wasanii wa Zanzibar wana mtihani, na kwa sababu ni tabia huwezi kuzi. Ya tuacheni kulaumu sijui makampuni, sijui vitu gani vitu gani, sio kweli. Ni sisi wenyewe tuna matatizo. Kwa hiyo tukibadilika kidogo, tukiwa kama wenzetu na sisi tutafika. Tusaidiane, tushauriane, tupendane, tusikilizane, tuoneane huruma, tusapotiane. Yani ukiona mwenzako kidogo anapiga hatua, msupport, yani mshauri, mpe moyo, basi na kesho mwingine atatokea na yeye atakusupport tu. Lakini mwenzako akisogea, unataka haiwezekani, kwa nini kila siku yeye unafanya vitu vyako?
Ile ndio ya nani?
Yeah, kwa hiyo hatuwezi kwenda mbele. Hilo pia nalo ndo tatizo kubwa, tusidanganyane chochote wala msiumize vichwa huko kwenu, da sijui wapi kusema why Zanzibar why. Hilo ndo tatizo kubwa. Hatupendani, fitna, choyo, roho mbaya, uchawi, yani vitu vyote.
Lakini sina sasa huku mnajibizana wenyewe kwa wenyewe.
Kivipi?
Maana nilienda Pemba nikasikia huku hii ni ngome hii. Ni Pemba nilienda, nikasikia huku bana, huku wasanii wanakujaga sana kufanya vitu vyao. Kwa hiyo kama unavyoniambia kama wasanii wana uchawi nini hivi vitu vipo.
Hayo mimi siyajui. Mwisho wa siku msanii naye ni binadamu pia. Baadaye anakuwa mtu wa kawaida, anafanya vitu vyake vya kawaida. Kama ataenda kuroga, ataenda kufanya nini, ni yeye mwenyewe.
Lakini unaamini uchawi upo kwenye BongoFleva Zanzibar?
Ho! Kwa nini siamini? Upo, tena upo mwingi, yani upo.
Uliwahi kupigwa juju?
Vibaya sana. Sipendi kuongea mambo tafadhali.
Yeah, yani maisha ya Baby J by the way. Tumemtembelea nyumbani ndio maana anajiachia kwa namna hiyo, na kikubwa zaidi tumemtembelea, tunaongea naye kirefu zaidi kuhusiana na muziki wa Zanzibar, wa BongoFleva na maisha yake kwa ujumla. Kama unavyozungumza, so nini unafanya sasa ili kumrudisha Baby J mpya sasa baada ya mtoto unajua atatulia nini na nini? Plan zikoje?
Plan ni kuwa mpya. Nadhani nilichokuwa nakifanya tayari nimeshakifanya, watu wamekiona, walikipokea, kikanitambulisha, nikaheshimika, nikawa mimi. Sasa nataka kuonyesha tena kitu kingine. Nachoamini kwamba Mwenyezi Mungu alivyonileta, alinileta na kitu fulani, kitu zawadi.
Yeah, hidaya wenyewe wanasema. Kwa hiyo bado nataka kuonyesha zawadi ambayo Mungu alinipatia. Bado vitu vyote ninavyopitia, sijui nini, sijui nini, mambo ya kuzaa, kugain, sijui kufanya nini, ni kama mapito tu. Yataisha, yashaisha. Kwa hiyo watu wasubiri kuona vitu vyangu vipya. Yes. Kazi zipo, videos, audios, vitu vingi, yani hivyo.
Ni wakati gani mgumu sana umewahi kupitia kwenye mahusiano? Ni wakati gani mgumu sana umewahi kupitia kwenye mahusiano?
Wakati mgumu. Kama
Though una maisha ya mahusiano, ni wakati gani mgumu sana umewahi kupitia?
nikwambia kitu, mimi sijui kwa nini sijisikia hata kuongea hayo mambo ya mahusiano. Yaani sitaki hata kuyasikia. Tuongee tu mambo yangu.
Yamekuumiza kiasi fulani?
No, sijawahi kuumia. Huwezi amini. Kwenye mahusiano sijawahi kuumia. Ndio maana hata naogopa kuyachomoa bure, kesho na kesho kutwa wakaniletea balaa. Nikaja
Au unaogopa kuna nyakunyaku pia huko? Kweli?
Ndio hivyo.
Wewe ndio unaogopa ogopa zile.
Wala sitaki tu, si unajua mood. Yaani sitaki kuongea mambo.
Turudi kwa Kadogo, kijana wetu ambaye amekuja mjini sasa. Unataka mlee kwa mazingira gani? Kwa sababu kila mtu ana plani yake. Labda we mama unataka mlee kwa mazingira gani?
Mazingira mazuri tu ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu kwanza. Pili, katika jamii, nikisema jamii, mamangu, familia yangu kwa ujumla, wanajamii, watu ambao wamenizunguka. Yeah, ndio jinsi ambavyo mimi nitaomba Mungu anijalie mtoto wangu niweze nifanikiwe kumlea hivyo.
Kuna kitu ambacho umepitia kwenye maisha yako utataka mtoto wako apitie njia hiyo hiyo?
Yeah. Yeah. Vipo vingi kwa sababu bado kijana. Yeah, na kila mtu ana hivyo vitu na sana vinakuwa kwenye ujana. Vipo.
Hatuwezi kuvipata.
Oh, eh?
Hatuwezi kuvipata hivi.
Amna, sio vikubwa sana vya kutisha, lakini vya kawaida. Lakini mi sitopenda hasa kwa wakati huo ambao watoto wetu ndo watakuwa time yao. Sitopenda kwa sababu najua hiyo time sijui itakuwa time ya vipi.
Ni issue za mahusiano ama za nini ambazo una experience kwa upande huo?
Kujiachia tu, dunia tu yani.
Yaani dunia isimbebe yeye yani.
Yes. Hivyo.
Kama vitu gani labda unaweza masuala gani ambayo unaweza kuidentify?
Ndio maana nakwambia kawaida, yani nikisema sijui kuwa hivi kawaida, sijui kuvaa hivi kawaida, sijui kuwa yani vitu vya kawaida, lakini namwombea dua tu asi.
Sababu by the way, leo umependeza sana, kope zako nimezipenda sana zilivyo, umefanya mambo ya ajabu sana usoni kwako. Alafu ni dakika 0 tu nimeingia kuniambia hapa na nafanya mambo fulani. Ya umependeza.
Mazoea.
Ni mazoea unafanya mwenyewe makeup nini na nini?
Yeah.
Okay.
Mwenyewe.
Okay. Ni sehemu gani ambayo unapenda sana kujiremba tukiachana na mavazi, labda nguo unazopenda kuvaa? Yaani mwingine anapenda sana kucha, mwingine uso, nywele, sijui kama ulikuwa unazungumzia una aina ya nywele. Sehemu gani ambayo ni wewe pochi yako, wallet yako ikikaa yani inawashawasha unasema hapa lazima nifanye maajabu?
Yaani sijakuelewa vizuri.
Yaani ni sehemu gani ya sehemu yako ya mwili? Kwa sababu kuna mtu anavaa suruali, kama unavaga kama ni ngozi moja kwa moja, kama ni kucha, kama mwingine ni uso, nywele, hereni, sijui vitu vya dhahabu dhahabu. Ni vitu gani wewe kwenye mwili wako kama mrembo, tukizungumzia Queen of Bongo Flava huku Zanzibar tunazungumzia ambavyo ukisema ukiwa na hela yako yani lazima sehemu hiyo labda uiangamize, yani useme hapa mimi hapa.
Kwanza sura yangu, yani vitu vyote vinavyohusu na uso.
Kuanzia nywele,
Yeah. Pili, nywele.
yeah.
Napenda sana kubadilika badilika kichwani pamoja na usoni. Vitu vingine huku tena majaliwa ya Mungu.
Yeah, kabisa. Nywele ya gharama kabisa ambayo umewahi kwa sababu mimi nachukulia kama ni zawadi. Waga hata kama kwenye maisha ya binadamu unaweza ukawa unawishi upate kitu cha bei ghali, lakini mtu anaweza kujidunduza upate hata kikawa ni kimoja, kama ni nguo, labda hii nguo nilikuwa nitamani muda mrefu sana. Nywele yako ya gharama zaidi kuiweka kichwani ilikuwa nywele ya kiasi gani? Ilikuwa nywele gani?
Nywele zangu zote mimi huwa ni za gharama kwa sababu kila mtu anajua mimi napenda sana nywele.
Yeah.
Watu wote, nafikiri hata wewe unajua.
Na yeah.
Napenda sana muonekano wa kuwa na nywele nyingi.
Kwa hiyo nywele zangu zote ni za gharama. Siwezi kusema nywele gani na nywele gani, na wala siwezi kusema bei, sababu bei za nywele zinajulikana.
Milioni, milioni 2, milioni 1.5.
Yeah, umo milioni 1.5, milioni 2, ndio bei hizo hizo za kawaida.
Lakini kuna wakati tunagombana kwa mahusiano, the way mtu kumwambia milioni 2 ya nywele,
Kuna watu wanaogopa. Nishai
Malizia, ulishawahi?
No.
Come, come, come. Uliwahi kuachwa? Ndio, tulikuwa tunaenda.
Yaani kuna mzee, yani sida sema utaniharibia. Tuache tu.
No, lakini the way kama ulikuwa ni mahusiano, labda kama uliachwa kwa sababu ya nywele.
Sio mahusiano basi tufanye. Kuna mtu tu mwenyewe alijisikia nipeleke saluni, akajua akachukulia poa. Yeah. Lakini baadaye anaenda kupewa ile gharama.
Gharama zako.
Sitaki kusema kilichotokea.
Alikimbia bibi.
Hakukimbia, lakini yani nilimuonea huruma, unajua? Yaani kuna vitu fulani vilitokea, nilimuonea huruma. Unajua yule mtu
Anajua
anajikamua kwamba hataki kuonyesha kwamba yeye hawezi. Baada ya kutoka pale usiamini mpaka machozi yalimtoka. Naona ha, yani hela sisi ndo tunataka kutoka sasa hivi tu salon ndo umemaliza hela hii. Kamwambia bye.